Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika imani na Nadua Online TV kokote mlipo duniani, leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala taanza kuwafundisheni miujiza mizito inayopatikana katika surati Ar-Ra'd. Surati Ra'd katika sura adhimu sana. Allah tabaraka wa taala ameijalia sura hii kuwa na siri ya namba 3. Unaweza ukashangaa imekuwaje au vipi? Kwanza yenyewe katika mpango wa msahafu ni sura ya 13, lakini aya zake Allah tabaraka wa taala ameijalia kuwa na aya 43. Na ukisoma sehemu nyingi sana, baadhi ya wanachuoni wametufundisha kwamba mfano sura fulani aya yake 43 ndipo inatumika katika masuala ya kinga, ama masuala kwamba mtu kadhulumiwa, ama masuala ya kupiga adui, au masuala mengine mbalimbali. Kwa hiyo surati Ar-Ra'd ni sura adhimu sana sana. Sura hii peke yake ukisoma yote ina fawaid kubwa, lakini surati Ra'd baadhi ya aya zake, kwa mfano aya ya 14, Allah tabaraka wa taala ameijalia aya hii ina miujiza mingi sana. Leo tutafundishana yale ambayo atakayopata mwenye kusoma sura nzima. So sawa, eh? Tumefundisha surati Safati faida zake, na wengi mashallah, wengine wametoa marejesho kwa na maradhi mazito, sasa hivi kidogo Allah amewajalia. Lakini tumefundisha surati Qaf, tukaja tukafundisha surati Yasini, surati Al-Fatiha na masura mengine mbalimbali. Kwa hiyo kwa mapenzi yake Allah, leo tunaanza na hii kipande cha surati Ra'd sehemu ya kwanza. Sura hii ni surati Ra'd kama tulivyozungumza katika mpango wa msahafu ni sura 13. Faida zake ni nyingi. Kwanza, kwa ajili ya maradhi, mtu aliyefungika vifungo vizito vya karne na karne, kupitia surati Ra'd kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala atakufanyia sahali viweze kufunguka. Lakini surati Ra'd kwa wale ambao wanawake wenye kupata mitihani kwenye masuala ya kizazi, masuala ya ujauzito. Unakuta mtu mwingine kila akipata ujauzito unaharibika, haswa sababu zake ni mashetani ama ni majini. Kupitia surati Ra'd Allah tabaraka wa taala akikujalia, hii ni mujarabu mujarabu. Lakini surati Ra'd kwa wale ambao waliekosa afya ambao haijulikani kila siku inadhoofika kwa sababu gani, kana sababu unasababishwa na mashetani na mchawi, kwa kuidhinillah utakutumia surati Ra'd. Lakini ile riziki Allah akipenda, ukitumia surati Ra'd yaumia kwa muda mwingi, Allah atakufanyia sahari katika mpango wako, katika utafutaji wako. Lakini hizi ni zile sura ambazo zinaitwa muhalikati. Kwa mfano mtu ambao una jambo unataka liangamizwe, una maadui unataka uangamizwe, una watu wanakufanyia ubaya wanataka kuangamiza. Lakini sura hii ni sura zile za cheo, kwa wale ambao wanataka kupanda cheo, kwa watu wanataka kuzidisha kheri katika kazi zake, biashara zake, yani kama ni wateja au vipi. Sura Ra'd ni miongoni mwa zile sura mujarabu mujarabu. Lakini kama mji wenu unasumbuliwa na wachawi sana sana, Allah akijalia kupitia sura Ra'd, hakuna mwanga wala kiumbe chochote mbaya anaweza akaja katika mji wako, mwenye kujua faida ya sura Ra'd. So sawa, eh? Mwenye kujua sura Ra'd. Mimi nianze katika upande wa tiba. Allah akikujalia kuwa una uwezo wa kusoma sura Ra'd, so sawa, eh? Kama unajua kusoma sura Ra'd, Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabi walladhina unzila ilaika min rabbika alhaq walakinna akthara nasi la yu'minun. Allah katika aya ya kwanza kabisa anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tilka ayatul kitabi, hizi ni tunazokuletea wewe ni aya kutoka kwenye kitabu chetu. Walladhina unzila ilaika min rabbika alhaq, vile vilivyoshuka kutoka kwa Mola wako, hii ni haki. Walakin akthara nasi la yu'minun, ila watu wengi hawaamini. Hii ndio shida. Allah akikujalia nafasi hii hapa hii Kwamba wakati unamuomba usimwombe mdomoni, muombe moyoni, kwamba fikiria Mwenyezi Mungu anasema idiuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Sasa usimwombe mdomoni, ah, Rabbi naomba nijalie mtoto. Hapana, usiombe hivyo. Kupitia moyo wako kwa machungu mazito, mwombe ya Rabbi, wewe ni ghaniyo anna fuqara, wewe Mungu ni tajiri, wewe Mungu ni mwenye kutibu, wewe Mungu mwenye kufungua ya fatahu. Unaweza ukataja hata majina yake kama unajua na munasaba na unaliomba. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wewe ni mwenye kupenda waja wako, mimi nachukiwa mja wako, mimi nafanya kadha, mimi nahangaika, ya Rabbi wewe ni tajiri, mimi na uzito katika maisha yangu, riziki imekuwa ngumu, ya Rabbi wewe ni mwenye kuwapenda. Yaani zungumza na Mungu kimoyoni, ikiwezekana ya angalia yale maisha yako kwa moyo, hata machozi yanaweza yakatoka. Tumia njia hiyo, Allah tabaraka wa taala atakujibu, kwa sababu Mungu utapokosa kujibiwa unaweza ukasema Mungu ni muongo, na Allah hilo ndo halitaki. So sawa, eh? Mungu hawezi kukuahidi jambo, inna wa'ada Allahu haqqa wala takharnakum hayatud dunya. Mungu ahadi zake zote ni za kweli, usihangaike na maisha ya dunia. Naam, Sura Radi, atakayeweza kusoma hii Sura Radi mara tatu, thalatha marati, mwanzo mwisho, thalatha marati, mwanzo mwisho, ukayasomea maji ama mafuta ya zaituni. Chukua mafuta yako ya zaituni mazuri, ukipata maji ya Zamzam ni aura zaidi, ukipata maji ya bahari, ukipata maji ya kisima, ukipata maji ya mvua, chukua pale, ama chukua mafuta ya zaituni. Sasa anza istighfari zako pale vizuri, astaghfirullah, sema la Allah, msalie Mtume kwa sala ile Ibrahimia ile ikikupendeza, soma 7 au 10. Kisha soma hii Sura Radi mara tatu, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Kisha maliza, nuiza, mwambie ya Rabbi, mwili wangu na hasadi, mwili wangu na vifungo, mwili wangu na nuksi, mwili wangu na masihiri, mwili wangu na mashaitani, ama ndugu yangu kadha na mitihani kadha kadha kadha, na kuomba ya Rabbi kwa siri na Sura Radi yaangamize hayo kila aina. Sasa tuangamize kila aina ya rahdi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, utaona. Na ukifika kwa mfano hii, wayusabihu rahdi bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yusulu sawaika wa yusibu biha man yasha wa huwa yujadilu llahi fillah wa huwa shadidul mihali. Kwa mfano, na hii inatoa faida. Kwa mfano mtu unawezekana hii aya kama umeshindwa kuhifadhi sura nzima, hifadhi hii aya 13. Ukishafika unawezekana unapita sehemu ukawa hujui, unaona kama hali fulani, unahisi kama una watu wanakufanyia ubaya, basi irudie hii aya mara nyingi nyingi, irudie hii aya mara nyingi nyingi, irudie hii aya mara nyingi nyingi. Basi unaweza ukashangaa watu wakawa wanakimbizana hivi, wakahisi wanawapiga kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ni miongoni mwa siri tunakupa. Kwa hiyo atakayeweza asome haya maji au katika mafuta zeituni mara tatu, afanye na hizi, arudie, akimaliza anuize kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya yale mambo yanayomsibu, aidha ni vifungo ama ni sihiri ama ni uchawi ama ni mashetani na mambo mengine. Biiznillah, Allah akipenda hautabakia uchawi katika mwili wako, utasafika. Maji hayo tumia kuoga, tumia kunywa, sawa sawa. Ila kwa neno wanachoona wanashauri, kwa mara ya kwanza kunywa kidogo, walau pafu moja au mawili au mara tatu, kisha mingine nawa kwanza usoni. Baada ya hapo osha kwanza mikono yako kama vile mtu anatawadha. Baada ya hapo sasa, kama una nguo yako hata kama hivi, rashia rashia hivi. Baada ya ukimaliza, nenda sasa kayaoge sehemu iliyokuwa tahara, usioge sehemu isiyokuwa tahara. Kwa wale wanawake ambao wenye kuhitaji ujauzito, wasome au wasomewe Sura Radi mara moja kila siku kwa muda wa siku 3 ama kwa muda wa siku 7. So sawa, anza istighfari zako, chukua maji yako mazuri, msomee kwa nia ya kumwomba Allah tabaraka wa taala amjalie kupata ujauzito. Hazitafika siku 40, Allah isipokuwa mja wake huyo atamruzuku kupata mimba ama kupata ujauzito. Kuna mtu siku moja aliniomba hivyo, mashehe tuelekeze dua ya kupata ujauzito. Ni miongoni mwa dua mojawapo ni hii, kutumia surati Ar-Ra'd biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kama anajisomea mtu asome, kama unamsomea mke wako asome, kama akaa mbele yako asome, kisha yale maji unampa mwenyewe ashike, kamaliza mpe anywe, mengine akaoge. Endeleeni majambo yenu. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3 ama muda wa siku 7, acha. Allah akipenda haitapita siku 40, isipokuwa Allah atakuwa amekujalieni ujauzito kwa huyo mwanamke.
Lakini vile vile kama mwanamke anawezekana amepata ujauzito, lakini ujauzito wake unasumbua, apendi chakula, apendi hali fulani, au mashakili yamezidi, anaumwa, mwingine anakuwa na mitihani mbalimbali, asomee Suratul Radi kwa mfumo kama huu, alizopita siku 3 au 4, Allah isipokuwa atamkujulia mambo yake. Suratul Radi vile vile inatumika kwa ajili ya mtu ambao amefungika mambo yake, kila kitu, kila analolipanga anaona mambo hayo yamefungika. So sawa, mambo yamefungika, hali ya maisha imekuwa ni ngumu sana, basi atumie njia hii. Kwanza achukue maji yake ya Zamzam au maji ya mvua au maji ya kisima au maji waliolala, kisha afanye dua hii kwa mfumo hivi. Aanze kwanza apige Suratul Fatiha, asome yote, kisha afanye istighfari zake kama 10 au 100, la ilaha 10 au 100, swala ya Mtume 10 au 100. Baada ya kutoka hapo afanye naomba nirudie hapo, asome Suratul Fatiha yote, kisha afanye istighfari 7, naomba niandike hivyo 7, kisha aseme la ilaha illallah 7, kisha asome Swalati Ibrahimia mara 7. Baada ya hapo anuize kumwomba ya Rabbi na kuomba unifungulie kila aina kifungo, unushe mikosi. Mwingine ukuta mwili yake anatembea vitu vile ni vifungo, mengine ni machale na vitu vingine kama hivyo. Baada ya hapo asome Swalati Radi kwa idadi ya witiri, aidha asome 1, asome 3 au asome 7, yeye mwenyewe kwa wepesi wake. Baada ya kumaliza hapo asome Swalati Ibrahimia tena 7, amuombe tena Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo alikusudia. Ya Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu alituumba mimi na wewe na alijalia Swalati Radi kwa ajili ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatapigwa kila mazonge katika mwili wako, yataangamizwa kila vifungo, vitaangamizwa kila manuksi, mikosi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Naam, usikose vitabu vya Mwalimu Libuka. Haya ni machache kabisa ambayo yaliyokuwa ndani ya vitabu vyetu. So sawa, Soma Suratul Radi katika Jeshi la Jabali, kitabu ambacho tumefundisha masuala ya khawasi za Qur'ani utaikuta, lakini baadhi ya vitabu vyetu vingine, hii Mujarrabati Kun Fayakun ni kitabu mujarabu sana sana sana, usikose. Kwa kitabu kingine hichi inaitwa Uchawi wa Pwani, ni kitabu adhimu sana, yale mazito, mambo makubwa. Mimi nawashaurini tu haya ninayokufundisha, unaona kama tayari umemaliza faida zote za Qur'ani, je, na haya ambayo yalikuwa ndani ya vitabu utakuwa utakupa faida nyingi sana. Lakini kuna kitabu kinaitwa Safina Nzito, mwenye kuwa nacho hichi atakuwa amejifundisha mambo mengi sana. Lakini hii ina ngome ya tiba yake. Usikose Jiko la Uganga, kuna Goboi la Mganga, ni kitabu ambacho nashauri kila mtaalamu awe nacho. Lakini kitabu hichi kuna Koba la Uganga, kama wewe unahitaji kufahamu mitishamba mingi, kina mistafeli na miti mingine ya nyumbani, michechai na masuala mengine, hichi ni kitabu ambacho kitaweza kukusaidia. Vitabu vingi hapa nilivyotaja vyote hivi, kila kimoja ni 15,000 tu kwa bei ya ofa hii tuliyokuwa nayo, lakini na vitabu karibu 20 na kwa wale ambao wanahitaji kusoma kuzidisha elimu zao inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.